Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, nashukuru Mungu kwa ulinzi wake, wema wake, ukiwa ni mwezi wa kumshukuru tu Mungu kwa yote ambayo ameweza kututendea. Na hapo jana kuna jambo tuliweza kujifunza kuhusiana na kushukuru Mungu tu, na tukatambua kwamba shukurani kwake Mungu kuna mambo inaweza ikatenda katika maisha yako. Na njia moja ya kuonyesha shukurani kwake Mungu tuliweza kujifunza hapo jana, mpendwa msikilizaji, kama hukuwa pamoja nasi hapo jana, tukianza msururu huu ambapo tutakuwa nao mwezi huu kwa kirefu kwa kiasi pale, tuliweza kujifunza jambo moja kwamba mojawapo njia ya kumshukuru Mungu ambayo basi huzaa matunda, mojawapo njia ya kushukuru Mungu ambayo huzaa matunda tuliweza kujifunza mojawapo hapo jana. Kwa hiyo basi ni wakati ambapo basi unaenda unaongea uzuri kuhusu kile Mungu amekutendea. Na nikapata kujuza hivi. Unajua nikifika mahali labda kwa wala hakuwepo jana, kifika mahali nije niseme asante, ama nianze kusema kwamba unajua kama sio Mariba Mungu kukubali Mungu amtumie na afanye hivi na hivi singekuwa hivi. Unajua nikisema hivyo hata Mariba mwenyewe akisikia nasikia nafanya, hata kama sijamwambia asante, indirect namwambia asante. Kwa hivyo naongea kumuhusu kwingine, lakini in short nasema sana. Nikiongea niseme unajua nashukuru Mungu kwa ajili ya pasta wangu. Kama si pasta wangu kunia hivi na hivi, nashukuru Mungu kwa ajili ya. Kwa hivyo akisikia hiyo ni already ni shukrani narudisha kwake. Na in the end kuna uwezekano akafanya more. Kisa na maana nimemshukuru. Kukosa shukrani wakati mwingi kuna mambo huleta. Tutakuwa na katika msururu huu tutakuwa najifunza zaidi tukifika kule. Lakini basi mpendwa msikilizaji, napoangalia pale, wacha tuendelee. Kama ulikosa enda pale kwenye YouTube ipo, ukiangalia Himizo njia ya kuonyesha shukrani kwa Mungu, Victor Mandala pale utapata moja kwa moja kwenye YouTube. Lakini kando na hayo, niruhusu tuenende pale. Niruhusu tusome kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 14 hadi 17. Luke chapter 9 verse 14, 15, 16 and 17. Biblia inasema hivi: kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000, akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa sakafu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Mstari wa 17, wakala wakashiba watu, na katika kila vipande vilivyowabakia walikusanya vikapu 12. Out of, maana tumesoma mpendwa msikilizaji, hao samaki watano. Najua kumbuka hadithi hiyo mpendwa msikilizaji, samaki pamoja na mikate ilikuwa ni watu wapatao 1000. Kama wanaume peke yake walikuwa 5,000, na kila mkutano mara nyingi tunajua kawaida utapata kwamba kuna wanawake ni wengi kuliko wanaume kwa kila mara mikutano nyingi of course. Na hapa naamini kwamba labda pia walikuwa wengi. Najua walikuwa wengi, kama unasikia ni wanaume ni 5,000, wamama basi walikuwa zaidi ya hapo. Na watoto je hawajahesabiwa. Kwa hivyo wamama na watoto walikuwa hawahesabiwi. Na nikiangalia pale kama wanaume peke yake walikuwa 5,000, so let me put my budget as watu zaidi ya 12,000, ama tuseme watu zaidi ya 10,000. Lakini la kushangaza pale kuna tu mkate na samaki, mikate 5 na samaki wawili. Kwa hivyo basi ikawa ni jambo ambalo ni ngumu sana kuweza kugawanya. Lakini Yesu akawaambia waketi chini, akawaambia wafanye nini, na akavibariki. Kuna tafsiri zingine zikasema kwamba akashukuru Mungu. Kuna tafsiri tofauti. Kwa hivyo alipovibariki, aliposhukuru Mungu. Unajua unaposema Mungu nabariki hiki na appreciate Mungu kwamba amenipa. Indirect namwambia kwamba asante kwamba umenipa kile ambacho ninacho. Wakati unapofika mahali kabla ya maankuli, mpendwa msikilizaji, unaambia Bwana nashukuru kwa ajili ya hiki ambacho umenipa. Maana haikuwa lazima unipe, lakini Bwana umepata, ni vema, imekupendeza unipe. Wakati una kipawa fulani, Mungu amekupa kipawa fulani, unaweza ukatabiri mambo, unaweza ukaota ndoto, vitu zinatendeka. Unaambia Mungu asante. Wakati unapofika mahali una kazi, hata kama labda salary haikutoshi, lakini unasema Mungu asante, maana si wote tulisoma nao ambao wana kazi kama yangu.
Wakati unapofika mahali wewe ni mchungaji una kanisa, ukiangalia washirika wamekuja Jumapili ama siku yoyote ile, mmekuja mikutano katikati ya wiki, umeita event, watu wamekuja. Unapoangalia watu hivi unasikia kububujikwa na machozi, wakati ambapo unasema hakika mimi si mzuri sana ndio hawa watu wote wakuje kwa mkutano ambao nimeita. Wakati unapofanya hivyo ni shukrani kwake Mungu. And do you know what number 2 thanksgiving inafanya kwa Mungu? Unaposhukuru Mungu kwa kile ambacho amekupa, unaposhukuru Mungu kwa kidogo ama kikubwa ambacho unacho, that way of thanksgiving, hata kama ni kidogo, hata kama ni kikubwa, hiyo njia ya kushukuru, it multiplies the results. Ina multiply matokeo yake. Angalia, mikate 5, samaki wawili, wangetoshaje watu 5,000? 5,000, tuseme 10,000. Hata tukirudi tuko 5,000 wanaume peke yake, tuseme mama sikule, watu 5,000 kabisa mikate. Na la ajabu, ukisoma mstari ambao tumesoma mwisho pale, mpendwa msikilizaji, Biblia inasema kwamba baada ya kugawia hao wote, katika mstari wake wa 17, wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyowabakia walikusanya vikapu 12. Yaani hata kile chakula kilibaki wakakusanya ni zaidi ya kile chakula walikuwa nacho mwanzoni. Kama vile unajua, twafika mahali, mpendwa msikilizaji, twakosa kuelewa, lakini unaposhukuru Mungu mwanzo pale, wacha nikwambie, katika kule kumshukuru Mungu, katika kumwambia Bwana asante kwa kile umenipa, asante kwa kazi umenipa, asante kwa mke umenipa, asante kwa watoto, asante. Mungu anasababisha, kama ni mke, si kwamba atakuongeza mke wa pili ama mume wa pili, hapana. Atafanya muwe na amani zaidi, utafurahia ndoa yako zaidi. Kuna watu wako kwenye ndoa lakini wanavumilia, wanasema I wish I knew, singeolewa na hiki kimwanaume, singeoa kimwanamke. Yani mpaka jina inabadilika, si mwanaume ni kimwanaume, si mwanamke ni kimwanamke. Kwa hivyo anabadilika, kisa na maana ni kwa sababu ana regret. Lakini mpendwa msikilizaji, wakati ambapo unashukuru Mungu kwa kila amekupa, unaona uzuri wake, utamu wake unauona, na kama ni kitu cha kumultiply, kina multiply, vitu vinaongezeka. Kwa hivyo shukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho, shukuru Mungu kwa kile kikubwa ulicho nacho, utaona vile Mungu atakutendea. Kwa hivyo siri ya pili, umuhimu wa pili ambao tumejifunza tokea jana ni kwamba thanksgiving Multiplies. Unaposhukuru vitu vina multiply zaidi. Kwa hivyo tutakuwa nazidi kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, Mungu akutende wema, lakini wacha tuwe watu wa shukurani ndio tupate ongezeko. Maandiko yanasema kwamba Mungu atatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine, na siri moja iliyoandikwa kutimia ni wewe kuwa na shukurani ndani mwako. Regardless, wengi wetu tunakucomplain tu, unalalamika, oh, unajua mimi Mungu hujanifanyia hiki, hiki hakijatimia. Tusiwe kulalamika tu, bali tuwe watu wa kushukuru. Shukrani itakusaidia, utapata kusonga levels ambazo hukutarajia. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, twasema thanking God multiplies the outcome. In Jesus name, amen. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.